Yaani wewe sasa hivi habari za shule, habari za kuchukua madaftari kujisomea hutaki kuzisikia kabisa. Kazi kukaa kuchezesha hiyo mikatuni yako ndio unajisikia raha burudani. Eh? Yaani mpaka mtu unajuta tena kikiletwa kitu hapa mpaka kitoe damu ndio ujue kweli kimechoka. Au hiyo mikatuni mpaka iongee ndio utajua kweli na wao pia wanachokaga. Eh? Yaani sasa sikiliza, humu ndani sasa hivi chogo ninavyokuambia sitaki zilo. Ukileta zilo kwa bibi yako kijijini Nyamsumi ukae huko utulie. Nishakuchoka, nishakuchoka, nishakuchoka kabisa.
Hodi.
Pita.
Karibu. Asante.
We mwana mpotevu huyo. Ah, karibu.
Yani.
Aha.
Mwana mpotevu. Yaani shoga yangu kazi ninavyokuambia, kazi zimenibana, nikitoka asubuhi narudi jioni. Vipi lakini hapo wote wazima? Chogo naye
Kama unavyomuona hivyo.
Mzima mwenyewe. Nimekumbuka jambo shoga yangu. Nimekumbuka jambo nikasema hili hata kama usingekuja leo, mimi ningekufikisha kwa njia yoyote, iwe kwa simu ama kwa barua. Naye kwa majambo, shoga karibu. Uishiwi. Huyo shoga yako hapo. Nani? Huyo bwana hapo. Ah, huyo Mwajuma Nchokonole. Wehe. Eh? Shoga yangu sasa hivi naona mambo yake kaamua yafanye hadharani. Eh? Kama vile mtu hakuolewa ama hajaolewa. Eh? Yaani ninavyokuambia sasa hivi anachukua
Anachukua wanaume anapeleka nyumbani kwake.
Yaani hatari mpaka watoto tena wanajua. Eh? Yaani anatuharibia watoto kabisa kwa sababu kama juzi sasa ndo akapata huyo danga, sijui mwenyewe anasema sijui ameenda Kempinski sijui wapi, kapata hilo danga la
Mwanaume yule pale kwa wa kizungu yule mzungu.
Eh? Kiboko basi. Unaona anavuta kutuharibia watoto sasa, ona mpaka watoto wadogo wanajua tabia zake. Eh? Na lile danga la kizungu unavyosikia nayo tena hachagui sehemu. Juu chini, pembeni kushoto kote kwake. Yaani anafika mpaka
Mpaka kwa Mpalange anafika. Hivi wewe mbona watu wazima
utapenda kuingia. Mpumbavu mmoja. Wewe kila siku unapokuambia watu wazima wanapokuwa wanaongea hakuna kuingilia maneno. Wewe mbona unapenda umbea umbea wewe? Mwangalie uso wako kwa mweusi kama vile mstari wa tumbo la uzazi. Ushike adabu ya kuingilia maongezi ya watu wazima.
Alafu mama umesahau. Juzi hapo kwa na mzungu ndani alikuwa analia kama mbwa.
Chogo.